Give 50,000.
Nini kimetokea?
Mtume, kesi imeisha kwa huyu dada hapa.
Kesi imeisha.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Kwa miaka 2 alikuwa haoni kabisa siku zake, na madaktari walimwambia hawaoni tatizo.
Hawaoni tatizo na siku hazioni.
Hawaoni tatizo mtume.
Aha.
Alikuwa amesimama katika mstari wa kuwekewa mkono mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Anasema ulipomaliza kumwekea tu mkono akaanza kusikia maumivu ya kiuno na tumbo.
Saa hiyo hiyo aliwekewa mkono.
Ndiyo mtume, saa hiyo hiyo. Ndiyo mtume, leo.
Baada ya kuwekewa mkono,
Baada ya kuwekewa mkono alipoanza kusikia maumivu, dakika chache tu baada ya kuinua maombi ya kumaliza kesi, anasema ameenda chooni tayari anaziona siku zake.
dada, kesi imeisha.
Ndiyo.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Pigeni Yesu makofi. Miaka miwili madaktari wakakwambia hawaoni tatizo,
Ndiyo, miaka 2. Waliniambia naumwa ugonjwa wa PID. Kila nikitafuta mtoto sipati, tumbo langu likawa kuna kitu kinatembea kama siku sizioni, miaka 2.
siku uzioni. Baada ya kuwekewa mkono nini kimetokea?
Nimepona, nimeona siku zangu.
Umeziona, umefurahi.
Nimefurahi sana.
Kesi ipo tena?
Hapana.
Watu wa Mungu, kuna kesi hapo tena? Huyu atazaa zai. Njoo tena mapacha, huyu anasema. Haleluya. Sema kesi imeisha. Anasema tena mapacha. Wamekutakia mapacha hawa. Utakubali kubeba mapacha?
Ndiyo.
Ni sawa.
Ndiyo.
Simama pale. Mmeo yuko wapi?
Mume wangu yupo nyumbani.
Anakuona?
Saizi atakuwa anioni.
Kwa nini?
Ipo kazini.
Shika mikono yako juu. Unataka mapacha?
Nataka mapacha hadi ndugu wa mume akaanza kumwambia mume wangu aniache kwamba sizai.
Acha kuwashtaki sasa, hawana kitu hao. Ndugu zako akataka kuachie, wakuache.
Ndiyo.
Acha nao wasamee bure.
Nishasamehe.
Yesu Kristo ameshakusamea, amekuponya.
Amina.
Haleluya. Unajua wakati mwingine nataka uelewe.
Sometimes I want you to understand.
Usihukumu, hautahukumiwa.
Do not judge, you will be judged.
Mtoto wa kwanza simama. Wa pili, wakati majira kabla hayo utazaa watoto wawili mapacha. Ulikuwa pale nyuma, panda hapa juu. Usiogope. Amini tu Yesu amekuponya na kesi yako ilishaisha.
Amina.
Wewe ndio umevaa nini?
Nimevaa mkanda uko pale.
Uko wapi ule mkanda? Umeuacha pale. Ulivaa mkanda kwa sababu gani? Ulikuwa unashindwa kufanya nini?
Nilikuwa nashindwa kukaa muda mrefu, kutembea, kuinama.
Kuinama.
Yaani nilikuwa na matatizo ya uti wa mgongo na kiuno.
Haya. Na uti wa mgongo kwa ujumla.
Ndio.
Inama sasa. Inuka sasa. Inama sasa. Inuka sasa. Kwa nini binti kama huyu? Kuna sababu gani?
What's the reason?
Sababu inayofanya aumwe
The reason to make her sick, while Jesus have healed her,
wakati Yesu alishamponya ni kazi tu ya shetani na mashtaka ya uongo.
is the work of Satan and the of false accusations.
Sawa. Yesu amekuponya
Jesus have healed you
na hautateseka tena.
and you won't suffer anymore.
Mungu ndiye alikuumba.
God is the one who created us.
Alikuumba kwa vipimo vyake.
He created you with his measurements.
Hakuna shetani anaweza akasingizia kwamba labda huko kwa sababu ni mrefu ndio maana anauma mgongo.
No Satan can accuse you because she's tall, she's suffering back pain.
Ni uongo wa shetani.
That is the deception of Satan.
Umetengenezwa mrefu vizuri, awe misi mzuri, atembee awe vizuri.
To be a good means to walk beautifully.
Kila alichokutengeneza Mungu kwa uzuri, sio kwa ubaya.
Everything that God created is created it for good and not for evil.
Sema amen. Simama binti, usilie. Yesu amekuponya. Tembea, njoo kwangu. Ulikuwa huwezi kufanya hivyo. Ukifanya hivyo kuna sikia nini?
Nilikuwa nasikia maumivu makali.
Makali. Yesu amekurehemu. Nenda kafurahie maisha yako. Haiwezekani wewe usifurahie maisha.
It is impossible you not to prosper and be happy with life.
Lazima ufurahie maisha yako. Lazima ufurahie maisha yako.
You must be delighted with your life.
Lazima ufurahie umbo alilokupa Mungu.
And you must be delighted with the figure that God have given you.
Hello.
Hello.
Kama una unene kupita kawaida, alafu mpaka unashindwa kutembea, mpaka unapata shida, huo lazima tuuondoe kwa jina la Yesu.
If you are abnormal fat, you even fail to walk. We must remove that in the name of Jesus Christ.
Kama Mungu amekupa unene, lazima uhimili.
If God have given you fat, you must come.
Kama unaleta shida, lazima hiyo shida sio ya Mungu.
If it brings you problem, that problem is not of God.
Mungu amekupa ufurahie umbo lako.
God have given you joy.
Kama ni unene wembamba, ufurahie.
If you are fat, you are skinny, to be happy and delighted with it.
Kunaweza kusingizia kwamba huyu mnene sana, kwa hiyo miguu inazidiwa.
Cannot say that this one is too fat, so their legs are.
Mungu hakosei kuumba.
God is not wrong in creation.
Nini kimetokea pale?
Mtume, kesi ya ndoa kwa huyu dada imekwisha.
Kesi imeisha ya ndoa.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Mume wake alimfukuza tena kwa kumtimua kwa kutumia kisu aondoke nyumbani kwa miezi 3.
Na kisu miezi mitatu alimtimua na kisu kwamba ondoka kwangu.
Kabisa mtume. Miezi 3 mtume. Ndiyo mtume. Ondoka na sikutaki tena.
Aha.
Lakini leo alikuwa ameandika kwamba mume wake arudi, kesi imekwisha.
Aha.
Anapokea message anatumiwa na mume wake kumwambia, mke wangu nimekumisi, unarudi lini?
Kesi imekwisha.
Case is finished.
Ninawaambia kesi zote zimeisha.
I told you that all the cases are finished.
Ambia watu watatu, sina kesi tena.
So three people have no I don't have a case anymore.
Ilikuwa kesi fake zinatesa watu.
Fake cases are affecting people.
Amekwambiaje?
Ameniambia mke wangu nimekumisi unarudi lini?
Mke wangu,
Mke wangu nimekumisi unarudi lini?
na ukamjibuje?
Mimi sijamjibu.
Unatakaje wewe?
Nataka nirudi maana ni mume wangu wa ndoa, tuna miaka 10 ndani, niko ndani ya ndoa yangu.
Njoo hapa. Nyie watu sijawaita mmekuja. 5,000. Njoo madhabahuni.
5,000, come to the altar.
Na ulioko nyumbani waweza kutuma 5,000.
And you at home begin to send 5,000.
Kimbia madhabahuni, mwambie Bwana naenda mbele.
Run to the altar, say, God, I'm going forward.
Kama anavyokimbilia madhabahuni, mafanikio yatanikimbilia.
I say, run to the altar. Prosperity will run to me.
Kesi imeisha.
Case is finished.
Kimbia, kimbia. Yuko wapi? Yuko wapi? Yaani anakufukuza mwanamke mzuri namna hii.
Tena kanitumia, yani alinitumia kisu akasema kama usipoondoka hapa mimi akasema nakuchinja na kisu.
Alikusikia kisu. Mmekaa miaka mingapi?
Yaani nimekaa ndani ya ndoa miaka 10.
Alafu anakuambiaje?
Sasa hivi na miezi 3 hajawahi kunipigia simu wala kutumia SMS.
Miezi mitatu. Na alikufukuza na nini?
Ndio.
Na kisu.
Kwa kutumia kisu.
Kwamba
Kwanza aliniambia mimi sikutaki, naweza nikakuua, kutoka hapa uende nyumbani kwenu. Na mimi sikutaki tena.
sikutaki tena. Wewe umehangaika, umetokea wapi?
Mimi natoka Bukoba.
Umekuja hapa ukiwa umeandika, ukasikia message inafanya nini?
Ndio. Nimeandika message inaingia kwenye simu.
Anasemaje?
Anasema mke wangu nimekumisi unarudi lini?
Kama sio yule aliyeshika kisu.
It's like it's not the one who holds the knife.
Mambo yamebadilika katika maisha yako.
Things have changed in your life.
Waliokufukuza watakutafuta kama sio wale.
Those who chased you away, they'll look for you like it's not them.
Aha. Umefurahi?
Nimefurahi sana mtume.
Sasa wewe unarudi lini? Ameshakuuliza.
Mimi sijamjibu.
Hujamjibu, hutaki kuwa na kesi moyoni. Wewe unarudi lini? Wewe sema.
Hata kesho nirudi.
Ameshasikia hiyo. Yaani hiyo uliongea hapa ameisikia tayari.
Ndio.
Na atashughulika kwa spidi kukufanya urudi.
Ndio mtume.
Kama ni kwenu ataenda
Ndio.
na ataomba msamaha. Umezaa naye?
Nimezaa naye watoto 4 wa kiume.
Wako wapi?
Wako nyumbani.
Kwake.
Tena nataka nizae watoto wa mapacha wawili wa kike.
Unataka kumpe na wengine mapacha wawili. Wako nyumbani, uliwaacha ukaondoka.
Niliwacha nikaondoka watoto 4 wa kiume. Ila sina watoto wa kike, ndio maana nataka watoto wa kike.
Unataka wa kike wawili.
Mapacha.
Mapacha, okay. Nyosha mkono juu. Utukufu kwako Mungu uliyeponya na kubariki ndoa hii na kuiponya ndoa hii na hakuna kesi. Mwakani majira kabla haya utakuwa umezaa watoto wawili wa kike kwenye ndoa yako.